Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Baada ya Hamisa bwana kuwa ameposti hapa picha zake katika muonekano mzuri huku akiwa anasikiliza hii ngoma,
Nawaza Mungu angepanga
ngoma ya kwake Rayvanny ambao kamshirikisha Mbosso Khan.
mchana kiza, usiku jua ndo nuru.
Mbosso hapa, Hamisa hapa ameweka kipande ambacho Mbosso anaimba.
Nawaza Mungu angepanga
Anasema anawaza Mungu angepanga.
mchana kiza, usiku jua ndo
Anasema mchana giza alafu usiku ndo uwe jua nuru.
nuru. Au kama angepanga
Anasema au kama angepanga,
mimi na wewe tuwe ndege kunguru,
mimi na wewe tuwe ndege kunguru.
tungeimaliza anga,
Anasema tungemaliza anga,
tupae angani tukiwa huru.
tupae angani tukiwa huru.
Riziki kwenye michanga
Riziki kwenye michanga.
nipekue, wewe mwenyewe ndundu.
Anasema mimi nipekue wewe unidonyoe ndunduru.
Haikuwa rahisi
Anasema haikuwa rahisi
hapa tulipofika,
hapa tulipofika.
umevumilia mengi.
Anasema umevumilia mengi sana.
Nawaza Mungu angepanga.
Aise. Sasa hapa komenti za waja kiukweli ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba stunning. Huyu akasema pia kwamba kuna dada mmoja hivi yeye pia alifanya surgery na ilifeli akapoteza maisha. Okay. Amerudia comment by the way. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba sunrise. Hamisa Mobetto anasema wewe ni mrembo sana Mobetto Ki. Anasema tunashukuru sana. Anasema kwamba Aziz Ki karudi kwenye ubora wake. Huyu akaja akasema pia kwamba kamwe usijaribu kuthibitisha uzuri wako kwao, wewe fanya kilicho sahihi kwako, kisha fanya kisha maamuzi waachie wao. I love you so much Hamisa. Wow. Anasema international levels. Beautiful. Huyu akaja akasema pia kwamba mrembo kweli kweli. Jana Aziz Ki bwana kafunga gori la kwamba kafunga bonge la gori. Akirudi lazima afunge magori hapo. Anasema kwamba D mbili zitumike. Kama unamkubali Mobetto gonga like hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba tunakupenda sana sisi hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba dress kama hiyo karibu kwangu. Okay. Akasema kwamba nice photo Mama Ki, wewe ni mrembo bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba nani alisema Mobetto kazeka aje hapa. Akasema kwamba Mobetto to the world. Akasema kwamba shemla wananchi. Akasema kwamba endelea kumnogesha mchezaji wetu. Huyu akasema pia kwamba natafuta msichana mrembo. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba so beautiful. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema mwanamke ana nusu. Huyu akasema kwamba bosi mama pisi ya msela. Kwa sababu kwamba nakupenda sana, achana na Aziz Ki. Anasema kwamba nichukue mimi mfanyabiashara nauza maziwa ya kuku jike. Huyu akaja akasema kwamba umefanana sana na demu wangu naye anaitwa Hamisa. Akasema pia kwamba anasema kwamba njoo tutembelee Kenya Hamisa. Huyu akasema pia kwamba umenoga sana dada. Kwa sababu kwamba ila maisha dada Mobetto, mimi kama shabiki yako, anasema kwamba naomba uniongezee 50,000 tu ya ada. Akasema kwamba mpumzisha Aziz Ki aise, wewe ni mzuri sana na yeye kajichanganya kwako. Huyu akaja akasema Aziz Ki anasema huku ni anafunga tu. Huyu akaja akasema kwamba naona umepunguza viuno kwa Aziz Ki, sasa karudi kwenye hali yake. Huyu akaja akasema pia kwamba gorgeous. Huyu ni Chioma, Nwaha. Na Nwaoha. Haya bwana. Akasema kwamba baby, nikwambie kitu. Anasema maadui zetu wamepauka. Anasema sina pa kukuelezea. Huyo mmoja ndo hajawahi noga upande wowote. Huyo akaja akasema kwamba si unaona na wewe. Akasema pia kwamba kocho, unajua kuwakomesha na mineno ya kuwachoma wanga.
Huyu akaja akasema kocho wewe ni mwehu weliweli. Kitu nachokupendea kwako Hamisa Mobetto, yani huwekagi mikucha mirefu kama jini na bado wewe ni mrembo. Yakasema pia kwamba wow my cute girl always smart. Anasema love you baby. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa, kaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba yes sir, kaweka emoji za makopa. Kwa sababu kwamba hii nguo ilibaki wewe tu kuipitisha. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba umeanza baby, umeanza. Huyu akasema kwamba kivutio cha taifa. Huyu akasema kwamba wale wakali wa location hapa ni wapi? Anasema na mimi siku moja nikajitoe out. Kwa sababu kwamba welcome White Sand Hotel, huduma safi na mazingira good. Huyu akasema kwamba beauty. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema stunning. Huyu akasema pia kwamba anasema kwamba kaka umeona, akamtagi hapa huyu ni High Smart. Akasema kwamba pretty so indeed. Akasema kwamba kuna dada mmoja na yeye alifanya surgery, ilifeli akapoteza maisha. Halafu akaweka emoji za kulia. Anamaanisha nini huyu? Kwamba Hamisa pia amefanya surgery. Hamisa bwana, by the way, alisema yeye hajawahi kufanya surgery. Hamisa yeye anasema hajawahi kufanya surgery. Kwa sababu kwamba shwa. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona mimi huwa sifikishwagi kileleni. Akasema kwamba kuishi kijijini bwana kunahitaji moyo sana. Unaenda kuoga unakumbuka umesahau sabuni, unarudi umerudia comment huyu by the way. Kwa sababu kwamba mzuri wangu mie pa. Yakasema pia kwamba kwa wale wasojua umbo la nguva ndo hili hapa sasa. Mwanamke kama huyu nikimpata, yani hata akiniambia nichimbe chumvi kwa mdomo mimi nachimba. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa Mobetto, kama wewe ndio chanzo cha kufanya vizuri kwa kiasi hichi, kwa sasa tunaomba mfunge ndoa kabisa, akupe kabisa tule pilao. Anasema kwamba yuko mikono salama.
Hearts running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.